Usifikirie tu na unawaona wahubiri fulani wanakuwa na nyomi ya watu, wanafuatwa na watu wengi, wanapendwa na watu wengi. Wewe, kuna gharama. Jifunze kwa Askofu Gwajima, vita ambayo amepigana nayo, vita ambavyo amekutana nazo, vita ambazo amepigana. Unafikiri ni rahisi hivyo kuvuka? Sio rahisi. Lazima uwe na watu, ujizungushie watu wenye nguvu. Jifunze sana kwa huyu mzee, najifunza mambo mengi kwa huyu mzee. Sio mzembe kiivo. Kiroho yuko safi, kimwili yuko safi. Yaani kiroho amezungukwa na jeshi la malaika la kutosha, analindwa na nguvu za Mungu za kutosha, lakini mwilini pia Mungu amempa neema kubwa, amejizungushia watu wazito. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya ambacho utakiplan against him kikafanikiwa kwa namna ambavyo unafikiria wewe, kwa sababu amezungukwa na watu ambao wanaweza wakampa details information. Chukua hii kodi mimi nakupa leo, utanikumbuka. Huenda unijui, lakini unatazama hii video utanikumbuka. Mungu akubariki, ila jizungushie watu wenye nguvu. Kama unataka kufika mahali fulani, wale jamani wanaonielewa, mnaotaka kufika mahali fulani katika taifa, ukisema watu wanajua umesema. Jizungushie watu wenye nguvu. Mungu akubariki.